Ndugu zangu wanahabari, kwa majina naitwa Frenki Rugwana, ni mwenyekiti wa taasisi ya Wazalendo Tanzania. Leo hii waandishi habari nimewaiteni hapa tukiwa na machache kuzungumza kuelekea kufunga mjadala kuhusiana na swala la bandari. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu waandishi habari kwamba swala la bandari limekuwa mjadala mzito, limekuwa likijadiliwa kwa muda mrefu na maoni ya watu tofauti tofauti, lakini kipekee hata sisi pia taasisi yetu tulijitokeza kwa dhati kabisa kulijadili swala hilo, kushauri na kutoa miongozo tofauti tofauti na kuiagiza serikali katika mambo mbalimbali ambayo kwa kweli yalikuwa ya msingi. Sasa leo tunafunga mjadala kwa sababu ndugu zangu, ni chizi pekee anaweza akajadili jambo mwaka mzima ukiwa na akili timamu, ili ikiwa kama nchi ambayo ina mambo mengi na sisi tukiwa kama viongozi ambao tuna vitu vingi vya kushughulikia, tunapaswa kujadili masuala kama haya kwa muda mfupi, na ambapo yamefikia kilele basi tunaambiwa kuachana nalo, kwa sababu kama mnavyofahamu kwamba wako watu wengine katika maeneo mengine wamegeuza ili swala kama ajenda ya milele. Kwa ndugu zangu, katika kufunga mjadala tutakuwa na machache sana kuzungumza kwa niaba ya timu Wazalendo, kwa niaba ya taasisi ya Wazalendo Tanzania. Kwanza kabisa nafunga mjadala huu na kwa kumpongeza kwa sababu tayari swala la bandari limeshafika kwenye kilele cha kusainiwa mikataba na kuanza kazi rasmi na DP World. Kwa namna hiyo basi nitumie fursa hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ustahimilivu mkubwa ambao ameuonesha kwa kipindi chote hiki ambacho ameruhusu mjadala huu ujadiliwe kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais, ameonesha ustahimilivu mkubwa ndugu zanguni, kwa sababu tunasema hivyo kwa sababu moja. Kama tungekuwa na rais ambaye anapenda kuyasikia yale anayotaka yeye katika ndani ya mjadala huu ulikuwa unajadiliwa, watu wengi tungeona wengine wamefungwa, wengine wametekwa na wengine wamepotea. Lakini swala hili kwa Mheshimiwa Rais limeonyesha demokrasia hali ya juu, imeonyesha uzalendo na imeonyesha nguvu kubwa na imeonyesha pia imani kubwa kuongozwa na rais wa namna hii ambaye anajaribu kusikiliza watu na vile vile sio rais ambaye anataka kusikia yale anayotaka yeye tu, bali anataka kusikia ya kila mtu katika mazingira tofauti. Kwa hiyo kwa niaba ya timu Wazalendo nikiwa kama mwenyekiti wa taasisi hii, tutumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Amefanya jambo zuri sana kuhusiana na mjadala huu, amekuwa mvumilivu, lakini pia ameonyesha uzalendo hali ya juu, ameonyesha namna gani kiongozi anatakiwa uwe. Kwa hiyo mimi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa jambo hili la kuhitimisha kusainiwa kwa mkataba wa bandari, kwa sababu ndugu zangu ni leo katika kuhitimisha swala hili kama ninavyosema, kwa sababu hatutoliongelea tena kwa niaba ya taasisi yetu, jadili jambo hili ndio tunafunga mjadala, hatutoliongelea tena. Lakini leo huenda kuna siri nyingi nikazisema ambazo wengi pengine mlikuwa mzifahamu. Ndugu zangu, katika mjadala huu wa bandari, namna ambavyo mchakato ulivyokuwa unaenda, wako Watanzania ambao hawakuwa waaminifu, walitumia jambo hili kama ajenda yao ya kuwapatia vipato. Walikosa kabisa uzalendo, wakatumia jambo hili la bandari kama ajenda fulani hivi ya kuwasukuma katika kuwapatia vipato wengine majina, lakini wengine walikuwa na target uchaguzi mkuu ambao utafanyika 2025. Ndugu zangu, ninasema hivyo kwa sababu moja. Wako Watanzania katika nchi yetu hapa, wengine viongozi na wengine wadhururaji wa kisiasa, walitumia ajenda hii kujinufaisha, kwa sababu tunazo taarifa kwamba kuna watu walikuwa wanawafadhili wakatae na wapinge jambo hili la uwekezaji wa bandari. Taarifa hizi ni rasmi na za uhakika kabisa kwa uchunguzi wa taasisi yangu na mimi mwenyewe tumefuatilia kwa kina, na aina wa Tanzania hao wapo na wamefanya sana kazi hiyo. Yaani yako majitu yalikuwa kabisa wazi kabisa yanapokea fedha sehemu fulani, yanapokea maelekezo sehemu fulani, yaje mbele ya waandishi wa habari, mbele ya Tanzania, yawadanganye kuhusiana na uwekezaji wa bandari. Ili mradi na juhudi zao zilikuwa ni kukwamisha juhudi tu za kimaendeleo, ni kukwamisha juhudi za mchakato huu wote ili usifanyike. Wako majitu, ndio maana mkaona kwamba wako watu wengine walitumia nafasi zao kuzungumza kwamba mama kauza bandari, kitu ambacho si kweli. Umeona, alikuwa hawazungumzi changamoto ambazo zilikuwa zinatukumba kuhusiana na bandari na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinasababisha sisi kama nchi kupoteza mpato makubwa katika swala hili la bandari. Walikuwa hayo hawayaoni, lakini wao moja kwa moja walikuwa wanapinga na wanakataa kwa nguvu kubwa swala la uwekezaji wa bandari. Kwa hiyo watu wa namna hiyo wengi walikuwa wanatumika, na Watanzania mnaweza mkawa pengine mmeshasikia mambo mengi, mtu anazungumzia swala la bandari kama bandari iliuzwa, Wengine wanafika mbali zaidi, wanasema kwamba mama amepokea fedha ili bandari kwa Waarabu, ili bandari auze na vitu vingine vingi. Wakasema mengi pia, kuna hata wabunge wengine wakasema wamepewa magari na nini, vitu vingi sana viliongelewa. Lakini Tanzania nataka mjue na ili wafikie, mfahamu kwamba wako Tanzania sio waaminifu ambao walikuwa wanatumika kwenye jambo hili. Wapo na tunawajua, na kama atajitokeza mtu yote kubisha ama kukanusha, nitapokuja mara nyingine nitawaonesheni na nitawataja wote kwa majina yao. Ndugu zanguni katika hilo, kwa sababu tuna uhakika tunazungumza na tumefuatilia kwa kina na tunajua kwamba watu namna hiyo wapo na walikuwa wanatumika kwa maslahi makubwa ili mchakato huu ukome njiani usifanikiwe, kwa sababu mpango huu umefanikiwa na tayari serikali imekuwa sikivu kusikia maoni ya wananchi. Na mimi ndugu zangu naipongeza sana serikali kwa sababu katika kusikiliza maoni ya wananchi, vitu vingi vya msingi ambavyo vilikuwa vina mashaka, kama kwa mfano swala la muda, watu walisema miaka 100, watu walisema ule mkataba wa awali ulikupo auainishi muda maalum kwamba uwekezaji huu utakuwa kwa muda gani, lakini kwa kupitia mkataba huu ambao umeshasainiwa, basi umesikia maoni ya wananchi na umeweka miaka 30, lakini pia kutakuwa kuna kiwango cha kuangalia namna utendaji ambavyo utaenda. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa serikali hii mimi naipongeza kwanza kwa kusikia maoni ya wananchi na kufanyia kazi, kwa sababu hata hayo kuhusu muda pia, na sasa sisi taasisi yetu tulishasema serikali izingatie katika hilo na imezingatia. Kwa hiyo hapo tunashukuru na tunaipongeza serikali sana kwa jambo hilo la busara kusikiliza wananchi, lakini pia kwa Mheshimiwa Rais tunampongeza pia, naye amekuwa kiongozi wa mfano na tunamtakia heri sana, kwa sababu sisi taasisi yetu katika kumtafiti Samia, Mheshimiwa Samia, Mheshimiwa Rais, tunaona kabisa kwamba kwanza kwa kazi ambayo kafanya mpaka sasa hivi kwa kweli ametupa matumaini makubwa sana ya kuendelea kumwamini, kwa sababu ndugu zanguni, tukishakuwa na rais ambaye anasikiliza, kwa sababu rais sio kwamba hakuna rais ambaye anakosea, hakuna rais ambaye akosei. Marais wote duniani kote wanakosea, na ndio maana kunakuwa na uchaguzi, na uchaguzi ukifanyika anaweza hata akaongoza kipindi hiki, lakini kipindi kingine asiendelee kuongoza kwa sababu madhaifu yapo. Lakini tunajivunia sisi kama Tanzania kwamba tumepata kiongozi ambaye ni msikivu kwelikweli, msikivu kwa maana kwamba anajua kusikiliza watu na watu wanapotoa maoni yao bila kujalisha kwamba ni akina nani, lakini anasikiliza na ametengeneza kabisa kamati ya watu ambao wanafuatilia mijadala, wanafuatilia pia watu namna ambavyo wanazungumza yale ambayo yana maana, basi serikali inafanya kazi. Kwa hiyo kwa namna hii basi sisi taasisi yetu inatupa matumaini makubwa sana kwamba rais wa namna hii ataweza kutuongoza na ataweza kumaliza shida zote za Watanzania kulingana na usikivu wake na kuwa tayari kujifunza wakati mwingine na kuwa tayari wengine kusikiliza na kutendea kazi. Ndugu zanguni, katika haya basi, kama nilivyosema kwamba leo ni siku ya kuhitimisha jambo hili kuhusu uwekezaji wa bandari, na katika kuhitimisha kwetu tulikuwa tuna mengi sana ya kusema ambayo yanahusisha ama yanazungumza, kwa sababu ndugu zanguni, wapo wengine, vipo vyama vingine vimechukua hili swala la bandari imeweka kama ajenda ya kudumu, na wanatembea huko, mnaona wanatembea huko wamebeba kama ajenda swala hili, na ukweli tulivyo ni kwamba namna ambavyo hili swala limebebwa kama ajenda, hivyo vyama vingine ambavyo mnaviona huko, dhamira yao na maana yao ni kwamba ndani ya miaka hii mitatu ambayo kaiongoza nchi hii imeongozwa na rais mstahimilivu, ndugu zanguni, nawaambieni ukweli kwamba viko vyama vimekosa kabisa ajenda. Wameruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara, lakini ukisikiliza mikutano yao kama wamemeza CD, mambo yale yale kila siku, hakuna jipya. Kwa hiyo jambo hili la bandari lilivyokuja na namna ambavyo wao wameona, wameamua libebe kama ajenda. Tunasikia na tunaona wameamua kubeba kama ajenda, na kwa muda mrefu wamekuwa wakizungumza mambo yale yale pasipo kubadilika. Ndugu zangu, nitoe tu ujumbe wa mwisho kwamba kama Watanzania, kama viongozi wa kisiasa na makundi mbalimbali, tutumieni nafasi zetu vizuri. Narudia tena, tutumieni nafasi zetu vizuri, kwa sababu katika utawala huu ambao una kila kitu, huu utawala ni kama utawala vile wa nabii fulani, kwa sababu utawala una kila kitu ambacho sisi Tanzania tunakitaka. Tusipomtumia vizuri rais wa namna hii, inaweza ikatupikia baadaye kwenye majuto makubwa, kwa sababu nyinyi ni mashahidi wa Tanzania. Wakati Mheshimiwa Kikwete anaondoka madarakani, miaka miwili baadaye watu walimkumbuka sana.
Sasa kumekuwa na watu vigeugeu. Tulimkumbuka kwa sababu ya namna ambavyo aliongoza taifa hili katika kusikia, katika kuangalia namna gani anaweza kukaa na watu katika maridhiano, aliamini hivyo. Baadaye alivyokuja rais ambaye hakuamini hivyo, watu walimkumbuka. Kwa hiyo tusijijengee tabia wa Tanzania ya kumwamini mtu kwa sababu hayupo au kumpa mtu maua yake kwa sababu hayupo. Mtu yeyote anayefanya vizuri tunapaswa kumwambia pale pale ili aongeze juhudi katika kufanya vizuri. Tunaweza katika utawala huu tukapata chochote ambacho sisi tunakitaka kama Tanzania, kama wanasiasa. Cha msingi ni kuwa makini na kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukampa ushirikiano mkubwa rais wa sasa hivi, ili kwa namna moja au nyingine tuweze kupata kila kitu kama katiba mpya kama ambavyo imeainishwa na serikali imekuwa tayari na chama pia tawala kimekuwa tayari kuhusiana na mchakato wa katiba mpya, lakini pia katika masuala mengine mbalimbali ambayo yanaendelea, ambapo mengine mpaka sasa hivi tayari yameshafanywa kazi. Ndugu zangu, katika hayo basi tunahitimisha katika kusema kwamba swala hili la bandari tunaliunga mkono na tutashirikiana vizuri na tutaendelea kuwa makini zaidi katika kuendelea kuangalia ufanisi na utendaji kazi wa hii kampuni ambayo kwa kweli imesaini mkataba na nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tutaendelea kuwa makini na tutaendelea kuwa karibu na tutaendelea pia kutoa maoni. Maoni ambayo sisi tutakuja kutoa sio tena ya kurudi tulipotoka. Tutatoa maoni mambo ambayo yanaendelea tu, lakini sio kurudi tulipotoka. Sio swala la kujadili tena kuhusiana kusainiwa ama kutokusainiwa kwa mkataba ama madhaifu ya mkataba ama mapungufu ya mkataba. Huko sisi tumeshatoka, na naambia pia watu wengine wa Tanzania pia na makundi mengine yote na vyama vyote, tujifunzeni kutoka katika ajenda. Unapokuwa unaongelea ajenda hiyo hiyo kila siku, unaonekana kama mtu ambaye umeishiwa hoja, na badala yake au mwisho wake unaonekana baadaye watu wanakuchoka hata kukusikiliza. Kwa hiyo tumeshaongea, watu wameshasema, tutokeni katika ajenda hii tuende katika ajenda nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, katika kuhitimisha hilo, nipende kusema kwamba tunashukuru na tutaendelea kufanya kazi na nyinyi vizuri. Kama kuna mambo mengine ambayo yataendelea kuhusiana na baada ya uwekezaji huu, basi tutaendelea kuitana na kufahamishana katika hilo. Nawashukuru sana. Kama kuna maswali, karibuni sana.
Asante. Mimi nataka kufahamu ama ufafanuzi wako wa ziada, licha ya kwamba mikataba imeshasainiwa, lakini baadhi ya wanasiasa wameendelea kukosoa. Tunaona juzi Madereka alikuwa na mkutano na waandishi wa habari, na haya wanayafanya wazi wazi, lakini kwingine katika mitandao ya kijamii Twitter, Zoom na kadhalika, hasa wale jamaa wa Sauti ya Tanzania. Nini ufafanuzi wako wa ziada kwenye hilo eneo, wale ambao bado wanaendelea kukosoa na kuonesha kutokuridhishwa kwa ujumla na mkataba mzima?
Asante. Unajua nchi yetu hii ya Tanzania ina watu wengi wenye akili, alafu ina watu wachache ambao hawana akili. Si unaelewa vizuri? Hicho kitu kinachoitwa Sauti ya Tanzania, wale ni watu ambao kwanza mule nimeona wapo wengine wanasiasa mule. Wapo wanasiasa, nyinyi mnawafahamu, sina haja kuwataja. Au akina Dr. Slaa, sio ni wanasiasa. Na wameshapita katika utamu kama mnavyojua wa kuteuliwa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye kapishapita katika utamu wa kuteuliwa kwa namna moja au nyingine, akitolewa lazima awe kama hivi ambavyo alivyo sasa hivi. Ukimwangalia vizuri Dr. Slaa kama amechanganyikiwa. Kwa sababu nimeshasema na narudia tena, hii kitu Sauti ya Tanzania kwanza hata kijulikane kitu gani? Sio ni taasisi, sio ni genge, sio kikundi, sio kinini, yaani hakijulikani wala wenyewe tu. Kwanza ukiwauliza hata wao ni kina nani hawajijui. Hawajui kama wao ni taasisi, kama ni kikundi cha wahuni, hawajulikani. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Wale kwenye hicho kikundi unachokisema sio ni kikundi, sio ni kigenge, wale ni wote ni wachumia tumbo. Wale wote pale wana njaa. Ushaelewa vizuri? Wale wote wana njaa na wanavyofanya staili yao ya maisha kuhusiana na masuala ya kisiasa, wale ni watu wa kuvizia ajenda, kama ambavyo nimetoka kutoa maelezo awali, ni watu wa kuvizia ajenda. Wakiona ajenda yoyote ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza ikagusa vyombo vya habari na Tanzania, ndio hapo hapo wanajipatia ulaji. Kwa hiyo hata sasa hivi wanapopiga makelele huko, usio kafikiri kama uko serious. Kwa sababu wewe jiulize tu kama Dr. Slaa yuko serious. Dr. Slaa alipokuwa nani balozi akapangiwa na kituo, Nyewe wote mnakumbuka hapa mambo ambayo yalikuwa yanaendelea Tanzania 2017, mlishuhudia Tundu Lissu alipigwa risasi hadharani. Sasa leo hii anasema anatetea Tanzania, mbona kipindi cha kuongea alivyokuwa kwenye utamu wa kuteuliwa, masuala mengi ambayo yalikuwa yanaendelea nchini kwetu alikuwa yaoni. Kwa hiyo aina ya wanasiasa kama hayo ni watumia tumbo. Wale ni watu ambao wanaandama hela. Majitu namna ile yanaandama hela, msije mkafikia kwamba kwa serious. Hata ukitaka kuandamana kama wanavyosema, sio kama wanataka kuandamana eti kwa ajili ya uchungu na nchi hii, hapana. Wanaandama hela. Iko sehemu ambapo wanachukua hela wanafanya ambavyo wanaoifanya. Na sio huyo tu. Yuko hata mwingine anazurura huko. Huko wapi? Huko Marekani huko. Anazurura. Sasa yule ndugu zanguni, mimi ni mtu ambaye siwezi kuficha kwa sababu huu sio uchawi. Ni mtu ambaye kitu kinachofichwa ni uchawi na karata. Kuna mwingine yuko Marekani sasa hivi tunavyoongea. Huyo tabia yake ni moja. Watanzania wanashindwa kumuelewa. Tabia yake ni moja. Anaenda huko alipokuwa, anaweza akazunguka Marekani au Ulaya. Anaenda kuchangisha hela. Anachangisha hela kwa sababu ya kusema kwamba anakuja huku kuzungumza mambo ya Watanzania, haki za Watanzania na vitu vingine. Anachangisha hela huko. Hela anazozipata ndizo ambazo zinaendesha maisha yake na familia yake. Kwa hiyo anapopata hela, kuna hela ambazo anatumia kuendesha mambo hayo kama ambavyo alivyoomba, lakini kuna hela nyingine anatumia kwa maisha yake binafsi. Kwa nini nimesema hivi? Nimesema hivi kwa sababu moja tu. Muelewe kwamba nchi hii au wanajiita watetezi au watu wanazungumzia eti masuala ya nchi hii kwamba eti wana uzalendo au wanaumia, wote ni wachumia tumbo. Na ndio kwa maana wanabeba ajenda moja ndani ya mwaka mzima au miezi yote, ajenda moja tu. Hebu fikirieni katika swala ambalo watu wanajadili kuhusu bandari. Ina maana nchi hii na bandari peke yake tu. Masuala yako mengi ya kujadili, lakini walikuwa wamebeba ajenda moja miaka yote, ndio hivyo hivyo. Mwaka mzima unaenda kitu hicho hicho kimoja nakiongelea. Kwa hiyo hao ni wazururaji, lakini wako wengine ni watu wa kimaslahi, wanazungumza kwa sababu wanajua kuna sehemu wanakula kidogo. Na hapa nawaambia Tanzania wajikinge sana na watu namna hiyo, kwa sababu mtu atakuita kwenye mkutano wake, wewe unaungua na jua, anaongelea vitu vya uongo, anaongelea vitu vya kupandikiza chuki baina ya serikali na Tanzania kwa makusudi kabisa, akijua kwamba anafanya hivyo ili kesho kuna kitu kinaingia kwenye akaunti yake. Kwa hiyo anaendelea kuendesha maisha yake kama kawaida. Kwa hiyo na habari, mimi nawaambieni tu ukweli, ukweli huu na muufikishe kwamba watu wa namna hiyo ni wachumia tumbo, na hata wanavyoandama kuhusiana na masuala ya kinchi si kwamba wanaandama kwa dhamira njema, wanaandama fedha ambazo wanazipata huko wanapozipata. Nakaribisha swali lingine kama lipo.
Naam, mimi nitatoka nje kidogo kwenye swala hili la bandari, lakini kwa sababu unaongelea mambo ambayo yana mlengo wa kisiasa, ningependa kukuuliza jambo moja. Hapa juzi tumeshuhudia Chama cha Mapinduzi kimemteua ndugu Paul Makonda kuwa katibu wa NEC itikadi na uenezi wa chama hicho.
Ndio. Ndio.
Kumekuwa na mijadala mingi sana mitandaoni, watu wanauliza kwa pengine kwa kukosoa utendaji wake kipindi cha nyuma na kwa kulinganisha vitu mbalimbali. Sasa kwa sababu wewe umeongelea masuala yenye mlengo wa kisiasa, nini maoni yako katika uteuzi wa Paul Makonda?
Unajua nani, hii timu ya Wazalendo hii ni taasisi ambayo haijihusishi na masuala ya kisiasa wala hichi sio chama. Lakini mimi nawashangaa sana wanachama na pia nawashangaa sana wanasiasa. Sio manake CCM ni taasisi kama ilivyo taasisi nyingine kama NCCR Mageuzi ama taasisi nyingine kama Chadema na taasisi nyinginezo, si ndio? Kile ni chama cha siasa kinajishughulisha kufanya masuala ya kisiasa, si mshaelewa? Kwa hiyo mimi nashangaa kwamba kama CCM wamemwona Makonda nafaa, wanatoka watu wanasema kwamba Makonda hafai kwa sababu alivyokuwa mtumishi wa serikali, si ndio? Alikuwa ananyanyasa watu kama wanavyosema huko, ananyanyasa watu, wameteka watu, ameongoza vitu vingi vya ajabu ajabu kama ambavyo wanasema huko. Sasa nafasi ya Makonda sio nafasi ya kiserikali. Nafasi ya Makonda ni nafasi ya kichama. Sasa wewe mwandishi habari utajiuliza katika akili yako mwenyewe kwamba kama nafasi ya Makonda si nafasi ya kiserikali, ni nafasi ya kichama, ya kitaasisi, inakuwaje kuna taasisi nyingine ambayo inashindana na taasisi hiyo ya CCM inahoji kuhusiana na uteuzi wa taasisi ambayo inajitegemea kufanya uteuzi wa namna hiyo? Hivi inakuingia akilini? Yaani wanahusika vipi? Mfano, leo Chadema wamtangaze rasmi kwamba katibu mkuu sio tena Mnyika, katibu mkuu pengine labda ni Heche. Hivi CCM inawawasha nini hiyo? Mfano tunakupa CCM imeamua kumweka Makonda kuwa katibu mwenezi. Chadema, NCCR Mageuzi, ACT au vyama vyote, chama chochote kile cha siasa inawasha nini? Kwa sababu kama hafai ni advantage kwa vyama vya upinzani, iko wazi. Kwa sababu mpinzani anapoona mwenzie anaenda tofauti au anaenda vibaya, ndio ni faida kwake, kama anavyosema kwamba vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Kwa hiyo ukiona kwamba wapo watu wanatia nongo katika hilo, uelewe tu rais kwamba moja kwa moja uelewe kwamba kuna kitu wamekiona, kuna kitu wamekiona. Hawa wanaopiga kelele kuhusiana na uteuzi wa Makonda, kuna moto wameshauona unakuja. Kwa hiyo kuuzima moto huo, wanajaribu kuendelea kuambia Watanzania kwamba mtu huyo yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Lakini yote ya yote, mimi siwezi kuzungumzia sana swala hilo, lakini tu kwa maoni yangu machache kuhusiana na swala hilo, mimi naamini kwamba ile ni taasisi ambayo si serikali, ingawa inasimamia serikali, lakini sio serikali. Ni taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya kisiasa na kikatiba zao na shughuli zao, wanao uwezo na mamlaka wa kufanya chochote kikatiba, namna ambavyo katiba yao inaongoza na wanavyotaka. Kwa hiyo kama katiba yao imeongoza, wakae vikao, wamteue Makonda kwa katibu mwenezi. Ukiona mtu mwingine anatia nongo katika hilo, ujue hana akili au kuna kitu kimemgusa. Kwa hiyo mimi tu, lakini ujumbe wangu au ushauri wangu kwa CCM ni kitu kimoja, kwamba kama wamemchagua huyo Makonda wao, wamemuona nafaa katika kila kitu ambacho wao wamekiona kwake, basi waendelee hivyo hivyo, kwa sababu mwisho wa siku mahesabu kamili nadhani nyinyi mnafahamu kwenye uchaguzi mkuu ndio kuna mahesabu kamili kwamba Watanzania watachagua kwamba chama gani kinafaa, chama gani hakifai. Lakini kwa mimi siwezi kusema. Kwa kuhitimisha swala hilo, naomba niishie hapo. Swali lingine?
Salia hapo hapo. Siku ya jana wakati huyo katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Paul Makonda anapokelewa rasmi hapo kwenye makao makuu Lumumba, alitoa kauli ambayo imezua mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, ambapo alisema Tanzania hakuna vyama vya upinzani bali kuna watoa taarifa. Nyinyi kama wazalendo, watu mbalimbali wametoa maoni yao, taasisi mbalimbali zimetoa maoni yao kuhusu hiyo kauli. Nataka kufahamu kutoka kwenu nyinyi kama timu Wazalendo, mnalizungumziaje hilo swala?
Safi, swali hilo nimeshalizungumzaga nyuma na leo narudia tena. Kauli ya kusema kwamba hakuna vyama vya upinzani, kuna watu wa taarifa. Tena mimi niongeze kidogo hapo, sio kuna watu wa taarifa, sio tu kutoa taarifa, kwa sababu mwanasiasa ni mtu ambaye anatoa taarifa, sio maana yake, au mwanaharakati ni mtu ambaye anatoa taarifa. Kawapa cheo kizuri sana hicho. Lakini katika kuongeza katika hilo swali ni kwamba sio tu taarifa, pengine watu wameelewa tofauti. Ni hivi, nchi yetu haijawahi kuwa na upinzani tangu tupate uhuru, nchi hii haijawahi kuwa na upinzani. Na hichi kitu niko serious, naombeeni kweli kabisa. Nasema nchi haijawahi kuwa na upinzani kwa sababu moja. Utakuta tuna wanasiasa ambao wanahamasisha mapinduzi na kwa vizazi na kwa vizazi na kwa Tanzania ambao wamekomaa kupiga kura, wanahamasisha mapinduzi. Lakini mjiulizeni, mapinduzi haya yatafanyikaje kama kuna watu kwenye vyama wamegeuza vyama kuwa vya familia zao? Hivi jambo hili linawezekana kweli? Utakuta vyama vina mwenyekiti huyo huyo miaka nenda rudi, na mwenyekiti huyo huyo ambaye yupo katika vyama hivyo hivyo katika taasisi hizo hizo ambazo ndio zinategemewa kufanya mapinduzi kwa watu wa CCM madarakani, ndio hao hao wakati wengine wanaenda kulamba miguu ya CCM, wanajipendekeza, wanaenda kulamba asali kwa CCM kama ambavyo amesema Tundu Lissu. Sasa nyinyi mnadhani kwamba lini mtaona mabadiliko katika hilo? Kwa hiyo sio tu taarifa, kuna watu wanafiki. Yaani kuna wanafiki wale ya juu, kuna unafiki wale ya juu katika vyama vyetu hivi vya upinzani. Kwa hiyo hakuna upinzani. Upinzani unazungumziwa na watu, hata wanaposikia huko neno upinzani wanaamini tu upinzani kama upo, lakini upinzani hamna, kwa sababu unafiki ndio umetamalaki katika nchi yetu. Kiongozi ambaye anaaminiwa, mfano wako wabunge wangapi wa upinzani Wamechaguliwa mpaka watu wengine wamepata vilema vya maisha, wengine wamekufa kwa sababu ya kumchagua mbunge fulani wa upinzani. Alafu mbunge huyo huyo anapata nafasi, kesho anatoka anarudi CCM. Hivi nadhani kunaweza kuwa kuna upinzani namna hiyo? Kwa hiyo ni kwamba nikirudi sasa katika kulijibu swali lako vizuri, ni kwamba nchi yetu haijawahi kuwa na upinzani kabisa, na upinzani hautokuwepo. Labda vipi vizazi kama vinne au vitano vipite ndio upinzani utapatikana, lakini kwa kizazi hiki mpaka vizazi vinne vinavyokuja, yani mpaka wewe pengine wewe unaweza kuwa mpaka mzee ukawa mpaka na vitukuu, upinzani ukawa bado haujakuja. Kwa hiyo upinzani nchini kwetu, upinzani hamna. Kuna wachumia tumbo ambao ukiwasikia wanaongea kwa sababu wanataka hela. Ukisikia jitu linapiga makelele huko, kuna kitu linataka, litaongea, ikipewa kitu kidogo linarudi nyuma. Kwa hiyo hata kama kuna watu wangapi wana support ajenda yake, wana support misimamo yake, kwa kupata kitu alichokitaka, kitu ambacho anakitafuta, basi kila kitu kinaisha. Na ndio maana unaweza kujiuliza kwamba wewe jiulize katika akili yako, wanasiasa wengi wa upinzani wanaingia kwenye siasa wakiwa hawana hata mia, lakini baada ya miaka kadhaa kwenye siasa wanakuwa mabilionea. Sasa kwenye siasa kuna biashara gani? Wewe unavyofikiria kwenye siasa kuna biashara gani? Kuna kuuza mpunga huko? Watu wauzi mpunga wala wauzi nyanya kwenye siasa, lakini wanatajirika kwa sababu wanachokifata na wanachokifanya kwenye siasa sio hakina usahihi kama vile ambavyo wao wanasema. Sio ukimwona mtu anajifanya mpinzani usio kafikiria kwamba ana usahihi eti wa upinzani kama unavyodhani wewe huo, kwamba anataka mabadiliko labda ama anataka hata chama cha upinzani kiongozi dola. Hakuna kitu kama hicho. Wale asilimia kubwa wanataka fedha, wanataka maisha. Wengine wanatoka chuo kikuu na maisha magumu, wakija huko wanapiga piga makelele, wanatingisha tingisha kidogo, wakitulizwa kidogo, wameenda na maji. Na ndio maana katika swali lako hilo nikimalizia, na ndio maana unaweza kaona tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025. Mimi sidhani kama kuna kiongozi anaweza kusimama na Samia jukwaani akabishana naye. Hakuna. Na hakuna kwa sababu moja. Mmesikia hata chama kikubwa cha upinzani mwenyekiti tu ametuhumiwa kwamba amelamba asali. Tayari imani ya Tanzania imeshapungua. Maneno mengine sio mpaka tuongee sisi ndio pengine mambo muamini. Angalieni wao wenyewe wanavyoongea. Makamu mwenyekiti wa chama kile kamtuhumu mwenyekiti wake amelambishwa asali. Maana kulambishwa asali maana yake amewasaliti. Yaani ameenda mlango wa pili, amelamba kidogo. Amewasaliti. Sasa unavyoenda kuhamasisha Tanzania kwamba wakichague chama chako ama wachague mgombea wa chama chako awe rais, ikiwa wewe mwenyewe tu umeshazunguka mlango wa nyuma kwa maelezo ya kiongozi mkubwa wa chama hicho hicho ameyasema hadharani, unadhani hapo kuna upinzani hapo? Kwa hiyo Tanzania wafanye shughuli zao vizuri kwa amani na kwa upendo. Ikifika 2025, hata kama unapenda, hata kama uipendi CCM, kwa mfano uipendi CCM, kama mimi CCM siipendi, hata kama uipendi CCM sawa, lakini utafanyeje? Kuna mbadala gani wa Samia? Unaangalia, unapima katika akili yako, kuna mbadala gani wa Samia? Hakuna mbadala wa Samia. Ni bora umchague huyo tu, Samia aendelee, kwa sababu kumchagua mtu mwingine tofauti na Samia ni matatizo makubwa sana. Naombeni kabisa ukweli, kumchagua rais mwingine atakayejitokeza uchochoroni huko, ambaye chama chake kina migogoro, yeye mwenyewe ana matatizo chungu mzima, yeye mwenyewe mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa kuna mahela mengi sana kashachukua huko nje ya nchi huko. Kawadanganya kweli kweli kwamba huko anaweza kaja kuwa rais. Kwa kapata mahela mengi huko. Mtu namna yake akija kuwa rais mtakoma. Kama maisha yalikuwa magumu kwa asilimia 60, yatakuwa magumu hata kwa asilimia 200. Naombeni ukweli. Kwa sababu kwanza itachukua muda alipe fedha zote ambazo alikuwa anazichukua huko nyuma, hiyo moja lazima alipe. Lakini pia lazima imle muda. Lazima imle muda wake wote aliotumia kuhamasisha watu, kuaminisha watu kwamba yeye anafaa, muda wote aliohamasisha kuambia watu kwamba yeye ni mtu ambaye anastahili. Hayo yote nawaambia ndugu zanguni wa Tanzania, mtayalipa kwa machozi, jasho na damu. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi, mara 100 na mara 200 bora mama yetu aendelee tu kuwa rais mpaka atakapoondoka, na ikimfaa kama kuna mtu mwingine tena atakuja inshallah. Lakini kwa sasa hivi 2025 bora Rais Samia aendelee kuliko matatizo haya ambayo sasa hivi yapo yashike dola. Haya matatizo sasa hivi yakishika dola, ndugu zangu na habari, naombaeni ukweli na Tanzania, mtapata shida kweli kweli. Yaani mtalimia meno.